Na serikali imesambaza shilingi bilioni 31.34 kufadhili masomo ya shule za msingi, sekondari msingi na shule za upili kote nchini kwa muhula wa kwanza wa mwaka huu wa 2024 wa masomo. Haya yanajiri huku waziri wa elimu Ezekiel Machogu akiahidi kuwa serikali itaongeza idadi ya walimu wanaohitajika ili kutekeleza elimu ya sekondari msingi katika miaka miwili ijayo.
Watahiniwa wa KCSE mwaka uliopita wakisherehekea matokeo yao. Huku wakijitayarisha kwa hatua inayofuata, serikali imetoa hakikisho kuwa masomo muhula huu hayatasitishwa kutokana na ukosefu wa fedha. Akitangaza matokeo ya mtihani wa KCSE wa mwaka 2023, waziri wa elimu amesema kuwa kitita cha shilingi bilioni 31.34 za kufadhili elimu ya msingi kwa muhula wa kwanza zimesambazwa tayari.
And the money was released to us on Wednesday. We have dispersed this money to all the schools, and I'm sure that the money must by now be in the respective accounts of the schools, may it be primary, junior school, or secondary.
Masomo ya msingi yamepata ufadhili wa shilingi bilioni 4.74, sekondari msingi shilingi bilioni 7.6, shule za kutwa shilingi bilioni 16.2 na mitihani na usimamizi wa mitihani shilingi bilioni 2.8. Serikali ikitoa hakikisho kuhusu mpito wa sekondari msingi wa mtaala wa CBC kwa kuongeza idadi ya walimu na miundo misingi mwaka ujao.
We expect to have 15,015 classrooms ready for use in junior schools for grade 9 next year.
The number of teachers required this year in junior school is 99,045 against the current number of 56,928. It's heartening to know, however, that the government is progressively funding the TSC for the recruitment of additional teachers until optimal levels are achieved.
Kando na kuajiri walimu zaidi, Wizara ya Elimu imesema kuwa itasambaza walimu 18,000 waliokuwa wakifunza darasa la 7 na 8 kukabili uhaba wa walimu. Muhula wa kwanza wa mwaka 2024 utashuhudia utekelezaji wa ripoti ya jopo kazi la Rais kuhusu elimu, ambao pia unapendekeza kupunguzwa kwa masomo kwa shule za msingi na sekondari msingi. Ni afueni kwa wazazi kwa kuwa hawatagharamia vitabu. Walimu wameagizwa kuendelea kutumia vitabu vilivyoko huku idara ya ustawi wa mtaala ikiendelea kutathmini mtaala wa CBC. Kwa watakaojiunga na vyuo vikuu, Wizara ya Elimu imeagiza idara ya usajili wa wanafunzi wa vyuo vikuu kuwasawazisha mahitaji ya kozi na alama za wanafunzi waliotimiza mahitaji hayo ili kuziambatanisha na mabadiliko mapya yaliyopendekezwa na jopo kazi la Rais.
Additionally, I direct the KUCCPS to mount a robust career awareness campaign among the 2023 KCSE candidates to ensure all students understand the new TVET and the university entry requirements under the higher education funding model that was launched last year. More importantly, I direct the KUCCPS to immediately put in place measures to allow the 2023 KCSE candidates wishing to join TVET institutions to apply for their courses ahead of the March 2024 admissions.
Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.